Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema mambo matano muhimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ni muhimu sana kuyafahamu, yatakusaidia ili maisha yako ya kesho yasiyo ya kilio, bali yawe ya furaha siku zote. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, mambo matano muhimu kabla ya ndoa. Jambo la kwanza, kuoa au kuolewa ni uamuzi juu ya hatima yako. Tuangalie kwa mtazamo wa kiroho. Ndoa inaweza kuimarika. Ndoa inaweza kuimarika au inaweza kuimarisha au kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Mke au mume si mwenza wa maisha pekee, bali ni mshirika wa safari yako ya kiroho. Kwa mtazamo wa kisaikolojia, ndoa yenye afya huchangia amani ya akili, uthabiti wa kihisia na furaha ya maisha. Lakini uamuzi usio sahihi unaweza kuleta msongo wa mawazo, huzuni ya kudumu na kuvuruga hata mahusiano na familia nzima. Kwa hiyo, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kila wakati ulijue ni kuwa kuoa au kuolewa ni uamuzi juu ya hatima yako ya kesho. Tuangalie jambo la pili. Amani na furaha ya kweli hupatikana kwa unyenyekevu kwa Mungu. Mtazamo wa kiroho unatupa picha hii. Wakati wanandoa wanaponyenyekea kwa Mungu, wanapata hekima ya kusamehe, wanapata hekima ya kustahimili na kupendana bila masharti. Hii ndio msingi wa furaha ya kudumu kwenye mahusiano. Mtazamo wa kisaikolojia, unyenyekevu kwa Mungu huondoa kiburi na ubinafsi, mambo ambayo mara nyingi huleta migogoro ya kisaikolojia katika ndoa. Kwa hiyo unapofahamu ili jambo la pili, litakusaidia sana kufanya maamuzi sahihi kabla haujaingia kwenye ndoa. Jambo la tatu, uelewa wa ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Kwa hiyo ndoa sio makubaliano ya kawaida, ni agano. Kwa mtazamo wa kiroho, ndoa ni agano, si mkataba wa muda mfupi. Ni agano la upendo na uaminifu kwa Mungu. Kila mmoja lazima aelewe kuwa ndoa ni wito wa kujitoa. Jambo la nne, urafiki wa kweli na mawasiliano ya dhati. Kwa mtazamo wa kiroho, kabla ya ndoa lazima kuwe na urafiki unaojengwa juu ya ukweli na heshima. Urafiki wa kweli ndio unaobeba upendo wa kiungu. Mawasiliano mazuri hujenga imani na kuondoa hofu. Wanandoa wanapokuwa marafiki hupata msaada wa kihisia, jambo linalolinda afya ya mwili, afya ya akili na kuimarisha umoja katika familia. Kwa hiyo ni jambo la nne muhimu sana ulifahamu kabla haujaingia kwenye ndoa. Jambo la tano, usiongozwe na muonekano wa nje. Kwa mtazamo wa kiroho tunapata kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: mtu huangalia sura ya nje, bali Bwana huangalia moyo. Sura, umbo, sauti, mali ni vitu vya kupita, havina uzito wa kudumu. Ni Mungu pekee anayeweza kukuongoza kuona tabia. Ni Mungu pekee anaweza kuongoza kuona moyo wa mtu ndani ukoje kwa undani. Ni Mungu pekee yake. Ukijenga uhusiano juu ya muonekano wa nje au mali, unaweza kujikuta katika migogoro ya kiakili na kihisia Katika maisha yako. Lakini ndoa iliyojengwa juu ya utu wa ndani na uongozi wa Mungu inaleta usalama wa kisaikolojia na amani ya kweli. Nihitimishe kwa staili hii. Ndoa ni zawadi, lakini pia ni jukumu. Kabla hujaingia, tafuta uso wa Mungu, tuliza nafsi yako na tafakari kwa kina. Kumbuka, ndoa ni mahali pa kushirikiana safari ya kiroho na kiakili, si mahali pa kushindana. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.